Mwenyekiti kwa kunipa nafasi kuchangia hoja ya Wizara ya Elimu. Kwanza kabisa napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai leo hii tunachangia Wizara ya Elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, pongezi zangu za kwanza napenda nimpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri aliyoifanya kuboresha elimu nchini kwetu Tanzania, hususan kwa kujenga shule za sekondari kila mkoa kwa ajili ya watoto wetu wa kike ili waweze kusoma masomo ya sayansi. Nampongeza pia kwa kujenga shule za VETA 63 ambazo zitaenda kujenga kwenye wilaya ambazo hazina shule za VETA. Lakini nampongeza pia kwa ujenzi wa shule za sekondari zinazoendelea nchini Tanzania, na pia nampongeza Mheshimiwa Rais kwa ujenzi wa shule wa madarasa kwenye shule zetu za primary kwa kutumia mradi wa BOOST. Baada ya pongezi hiyo, napenda nimpongeze Mheshimiwa Waziri Profesa Mkenda na naibu wake kwa kazi nzuri wanayoifanya. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya pongezi ninayo mambo mawili ya kuzungumza, lakini pongezi nyingine ziende kwa watendaji wote walioandaa, wanaofanya kazi Wizara ya Elimu na walioandaa mabadiliko ya sera ambayo tutakwenda kuitumia nchini kwetu Tanzania ikiwa mwongozo wa nchi yetu kwa miaka inayokuja. Mheshimiwa Mwenyekiti, nawapongeza kwa kuja na hiyo sera, lakini ninayo mambo mawili ya kuzungumza. Mheshimiwa Mwenyekiti, sera, Wizara ya Elimu inaleta sera, mtekelezaji wa sera ni TAMISEMI. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, bado tunayo matatizo kwenye shule zetu, matatizo ya madawati, matatizo ya upungufu wa vyoo, lakini pia na matatizo ya madarasa. Tunaomba huyu mtekelezaji wa hii sera ya elimu aweze kuwezeshwa, lakini asimamiwe katika kutekeleza hayo, hususan kwenye swala la madawati, lakini pia kwenye swala la ujenzi wa vyoo, lakini pia kwenye swala la kukarabati zile shule kongwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda kwenye shule zile kongwe utazionea huruma. Ziko shule kule Mpanda ambazo hususan kama mimi niliondoka pale miaka mingi, ile rangi niliyoiacha bado ipo mpaka leo, mfano shule ya Kashaulili Mpanda. Lakini zipo shule nilizitaja mara ya mwisho nilipokuwa nachangia TAMISEMI, watoto kutoka darasa la kwanza mpaka la nne wanakaa chini. Kwa shule hizo watoto kutoka darasa la kwanza mpaka la nne wanakaa chini, hawana madawati. Ukienda kwenye shule hizo vyoo havitoshi. Tunapokuja na haya mabadiliko ya sera, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba wizara inaposimamia hii sera ili ikatekelezwe ihakikishe kwamba hivyo vitu vipo vinatekelezwa, madawati yapo na watoto wanakaa kwenye madawati, sio kukaa chini. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pia naomba nichangie kwenye swala la ualimu. Hapo zamani, miaka ya nyuma, kwa wale tuliozaliwa mbele kidogo, kulikuja na mfumo kwamba mtu akimaliza darasa la saba anaweza akafundisha shule za primary. Elimu ikayumba. Ninaomba tunapokuja kutekeleza hii sera, Wizara ya Elimu ihakikishe kwamba inafundisha walimu, inawafundisha walimu watakaoenda kutekeleza hii sera ambayo tunakwenda kuitekeleza. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona kutakuwa na program. Tuna matatizo ya watoto wetu kufeli, lakini tuna matatizo pia ya watoto wetu kutokuwa na competence. Hivyo basi tunaomba hii competence ya watoto ipelekwe kwanza kwa walimu, wafundishwe ili waweze kwenda kufundisha vizuri. Haiwezekani wewe umepata division 4 ukaenda kumfundisha mtu apate division 1 kama alivyosema Dr. Chaya. Kwa hiyo ninaomba hilo liwekewe mkazo. Walimu wapelekwe training ili waje wafundishe hizi shule ambazo umeziita amali, zamani tuliziita ufundi na sijui kwa nini umezibadilisha jina. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala ambalo ningependa kulichangia hapa, napenda niunge mkono hoja ya kamati ya TAMISEMI. Mheshimiwa Waziri, katika wizara yako umeruhusu halmashauri zijenge shule za English medium. Umeruhusu halmashauri zichukue walimu ambao wanalipwa na serikali wakafundishe shule za English medium. Halmashauri inakusanya kodi kutoka kwa wananchi. Ina maana mimi kama nauza nyanya, nauza mitumba, nauza ndizi, nina duka, unakusanya kodi kwangu. Ukishakusanya zile kodi kwenye halmashauri yangu, unakwenda unanijengea shule ya English medium, alafu unarudi unaniambia ni kama nataka mtoto wangu asome pale nikulipe. Mimi naona Mheshimiwa Mwenyekiti, hili ni tatizo na linaenda kugawa Watanzania. Sasa hivi kuna halmashauri ambazo zimejenga shule za English medium na hili ni tatizo. Nimeona niliseme hapa, na liko ni hoja ya kamati ya TAMISEMI niliwasilisha hapa bungeni, lakini nimeomba nichangie kwenye wizara kwa sababu ninafahamu hawa TAMISEMI hawawezi wakajenga shule kama hawajapata kibali kutoka kwenye Wizara ya Elimu ambao wewe ni msimamizi wa sera hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, unawezaje kumtumia mwalimu ambaye analipwa na serikali akafundishe shule ya English medium, alafu utatumia yale mapato ambayo wewe umekusanya kodi kwa wale wananchi walioko kwenye hilo eneo? Mheshimiwa Mwenyekiti, hii si sahihi. TUNAKWENDA kujenga matabaka na hatutaki matabaka nchini Tanzania, kwa sababu watakaosoma hapa watakuwa ni wale watoto wenye uwezo na wale watoto wa wafanyakazi. Yule mtu ambaye ulichukua kodi yake ya 200, anayechoma mahindi, anayeuza mitumba, anaendesha bodaboda, hawezi akamleta mtoto wake pale kwenye ile shule ya English medium. Sasa hoja nyingine nakaa nikijifikiria, kama wewe unasema kwamba unakuja na hoja humu bungeni kwamba Kiswahili ndio lugha yetu, masomo yafundishwe kwenye Kiswahili, kwa nini unaruhusu halmashauri zijenge shule za English medium? Kama ni hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, basi serikali Kiingereza kifundishwe kwenye mashule yote kutoka darasa la kwanza, ili tuende na usawa na ili tusiwe na matabaka. Swala Mheshimiwa Mwenyekiti la halmashauri kuanzisha hizi shule si sahihi, tuachie shule binafsi kwa sababu wanakwenda kutumia resources zile zile za serikali, lakini wanakwenda kutengeneza mapato, lakini ukiangalia chanzo chake ni hicho nilichokisema. Ninaona Mheshimiwa Mwenyekiti si sawa na sioni sababu. Kama ni hoja ya kufundisha English medium, basi ninakuomba Mheshimiwa Waziri, hii English hii ifundishwe kutoka darasa la kwanza kwenye shule zetu zote. Na hii Mheshimiwa Waziri, tumesema lugha ni biashara, lugha ni uchumi kama wachangiaji wengine waliopita, lakini pia tunakwenda kwenye teknolojia ya kisasa. Unaposema nchi yetu ya Tanzania iendelee kukumbatia Kiswahili, tuendelee kuwafundisha watoto Kiswahili, hayo mambo yalitakiwa yafanyike 1961 tulipopata uhuru, lakini sio sasa hivi. 1961 tulipopata uhuru, ungesema basi tunakwenda na mfumo wa kufundisha watoto Kiswahili kitupu, lakini Kiswahili pamoja na Kiingereza ni lugha, ni official language, ni lugha za taifa. Kiingereza ni lugha ya taifa na Kiswahili ni lugha ya taifa. Sasa unapokuja kutoa lugha nyingine unasema ifundishwe kwa mtindo huu, hii nyingine ndio ifundishwe kwa mtindo huo. Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaona si sahihi. Ninataka Kiingereza kifundishwe kutoka darasa la kwanza kwa watoto wote, kwa mashule yote, ili kila mtoto awe na competence anapokwenda kukompiti huko nje kwenye interview, asianze kufiri, yani mtoto anakuta anajua kitu, lakini kwa sababu hakuandaliwa na hakusomesha, Ana feel uncomfortable kwa sababu anashindwa kujieleza. Na matokeo yetu tumekuwa tukidai nchi za jirani watu wake wanafanya kazi nje, wanafanya kazi nje kwa sababu wanajua lugha, wanaongea Kiingereza, wanaongea Kiswahili. Lakini hata hivyo utaendaje kufundisha Kiswahili Marekani, Ujerumani, Sweden kama hujui Kiingereza? Ni lazima ujue Kiingereza ili ukafundisha kile Kiswahili ili uweze kutafsiri. Mheshimiwa Waziri, naomba hili
Asante sana. Malizia.
ulichukulie uzito. Baada ya kusema hayo, mengine nitaandika kwa.
Asante sana. Asante sana.